Kwanza kabisa nipende kutumia nafasi hii kwa heshima na taadhima kuwapongeza sana wachezaji, viongozi na benchi la ufundi la Softball Tanzania kwa kuweza kuionyesha dunia kwamba Tanzania tunaweza tukawakilisha bara la Afrika kwenye mashindano maalum ya softball ambayo yatakwenda kufanyika kule nchini Japan. Hongereni sana. Bara la Afrika lina nchi zisizopungua 50. Kuchaguliwa kwa Tanzania maana yake kwamba kuna kitu mmefanya cha mfano wa kuigwa duniani, ndio maana mkaonekana. Tunawapongeza sana na ninahisi viongozi wa vyama vingine vya michezo na mashirikisho waige mfano wenu kufanya vitu kwa uhakika ili dunia iweze kuitambua na kuweza kutupa uwakilishi katika michezo mbalimbali. Kwenye hilo nawapongeza sana. Kwa wale wachezaji ambao wamepata fursa ya kwenda kushiriki kwenye mashindano, kawekeni uzalendo mbele. Nendeni mkapambane, kateteni bendera ya taifa letu, onyesheni uzalendo na hali ya kujituma, tupate ushindi. Tutakapokuja kuwapokea siku hiyo tuje na matarumbeta pale airport. Ninaamini uwezo wa kufanya hivyo mnao, sababu mnazo, kwa sababu mmejiandaa na walimu wamewafundisha vizuri na kila kitu tumewasaidia kama baraza kuhakikisha kwamba yote ambayo mmepanga kuyafanya yanafikia kwa malengo ambayo mmejiwekea. Hiyo naomba mkalizingatie sana. Lakini jambo lingine nilikuwa naomba sana viongozi wa softball, wakati mwingine kama itawezekana, na mimi itawezekana, tuone uwezekano wa kushirikisha watu wenye ulemavu washiriki kwenye huu mchezo, wapate fursa nao ya kushiriki mchezo wa softball, lakini pia kuwakilisha nchi kama binadamu wengine, kwa sababu nao ni binadamu na wana fursa ya kufanya hivyo. Lakini kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, tunaendelea kutoa ahadi kwamba tutaendelea kuwasaidia katika maandalizi mtakapokuwa kule, na ndio maana tumetoa mkuu wa msafara anatoka BMT, dada yetu hapa atakuwa anatupa taarifa za nini kinachoendelea kwa niaba ya serikali, ili kama kuna mapungufu tuweze kuyakava mkiwa hata mko mbali mara moja. Lakini tungependa pia kutoa shukrani zetu za dhati kwa wale ndugu zetu ambao wameweza kutoa scholarship kwa wachezaji wanne kutoka Tanzania kwenda kushiriki majaribio katika nchi ya Czech. Kwa hiyo naomba ambao wamepata fursa hiyo, mkifika kule kaitangazeni Tanzania vizuri, onyesheni nidhamu ya hali ya juu, onyesheni kwamba mmetumwa na Watanzania wasiopungua milioni 60 kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo hili nyeti ambalo litakuwa ni chachu ya kutengeneza njia kwa kuwatengenezea njia wengine. Kama nyinyi wanne mtakwenda mtafanya vizuri, maana yake mtatengeneza njia kwa wengine wengi zaidi kwenda kupata fursa hiyo. Mkienda kufanya vibaya, watakata hayo mawasiliano, mtakuwa mmetukosesha fursa kama taifa. Mko wanne ni wachache, lakini ni wengi kifursa. Mkitumia nafasi vizuri, taifa litanufaika na idadi yenu ndogo kwenda kule. Ninaamini viongozi mtatengeneza mazingira chanya kwa ajili ya kushirikiana na uongozi wa dunia wa mchezo wa softball ili Tanzania iendelee kupata support kutoka kwao, isishie tu kwenye kualikwa, lakini pia wapatikane wataalamu watakao kwenda kwenye mashindano ya dunia na kupata fursa ya kupata mafunzo mbalimbali na kutengeneza vipaji vilivyo vingi zaidi.